Vipi, mbona huyu mdogo mmetoka naye Dar es Salaam mjini, hamuelewi matatizo yake? Jamaa mmoja bwana akanidokeza kisirisiri, akaniambia bwana dogo tulivyokuwa Bongo alikuwa anavuta madawa ya kulevya. Kwa hiyo hapa madawa ya kulevya ameishiwa, ndio maana hana nguvu ya kula na ndio maana ameshindwa kusafiri. Wakati huo mimi madawa ya kulevya nilikuwa siyatambui. Kwa hiyo nikasikitika sana. Kwanza nikimwangalia dogo umri mdogo, afu aliingia kwenye balaa hilo la madawa ya kulevya. Ukweli tulimuonea huruma, lakini sasa tulikuwa hatuna jinsi, maana sisi tulikuwa hatuna madawa ya kulevya ya kumsaidia yeye ili apate nguvu. Kwa hiyo pale cha msingi pale tulivyomaliza kula, maana ugali tuliumaliza kusema kweli. Dogo yeye hakutaka kula, tulimforce lakini hajakula. Lakini angalia shukrani ya punda inavyokuaga mateke. Baada ya wale jamaa kushiba, wao jua walikuwa wao ni wakubwa kama huyo Kijembe, na Kijembe tuseme ndo alikuwa mkubwa kabisa, akatupita sisi kiumri wote. Alafu vile vile kumbe Kijembe yeye alikuwa amepanga kwamba zile hela ambazo mimi niliescape nazo kule kwa wanajeshi, ina maana alipanga kwamba zile hela mimi anipige bonge la kitanzi azichukue yeye. Kwa maana hiyo mimi si ananiona mimi dogo kipindi hicho, mimi sina hata ndevu, maana miaka hiyo miaka mingi imepita. Kwa hiyo ina maana yani anataka mimi kunipiga kitanzi achukue yeye zile hela. Lakini sasa wakati huo ananiita sasa sehemu kwenye meza moja hivi ya duara hivi. Yeye alikaa ubazi wa kushoto, mimi nimekaa ubazi wa kulia. Sasa akaanza kuniambia, we dogo ushai kusafiri wewe? Mimi nikamwambia mimi sijai kusafiri. Akasema sasa sikiliza, we safari huijui, mimi safari naijua. Huko mbele tunapoenda huko tunakutana na mabandidu, watakukaba, hela zote watachukua. Kwa hiyo hizo hela zote nipe mimi. Nikamwambia blaza Kijembe, au kamu mimi hela zote nikupe wewe? Wakati huo mimi nawaza sasa, nasikiaga kwamba kuna Watanzania wengine huko mbele huko wanakabwagwa wanachukuliwa hela zao. Na mimi nikahisi kwamba ule mchezo unakuja kunitokea kwa muda ule ule. Nikamwambia brother, I'm so sorry brother, kwa sababu wewe unaniomba mimi hela zangu nikupe, haiwezekani nikakupa brother. Wewe mwenyewe si umeona nimetoka na hela pale mbele ya wanajeshi. Sasa itakuwaje mimi nikukabidhi wewe? Au watakaonikaba labda watakuwa zaidi ya wanajeshi. Lakini mimi nakuomba brother, mimi tutakuwa wote pamoja, ila usinikabe, usinichukulie hela zangu. Ila mimi nitakuwa na company na nyinyi hadi mwisho. Akasema hapana dogo, lete hela, wewe usikii dogo.